Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Karibu tena katika kipindi cha Command Your Day It Is Well ndani ya Chomoza. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Leo tena nimekuja na somo moja zuri kabisa 2025 linasema kwamba ni mwaka wa neema. 2025 ni mwaka wako wa neema. It's the year of grace. Ni mwaka wa neema. Kwa nini nasema kwamba ni mwaka wa neema? Ile 2025 ni namba ambazo zinaweza kugawanyika kwa tano. Ukiangalia pale 20 inaweza kugawanyika kwa tano na 25 inaweza vile vile kugawanyika kwa tano. Na ukizikombaini zote 2025 zote nazo zinaweza kugawanyika kwa tano. Na namba tano siku zote ni namba ya neema. It's a number of grace. Kwa hiyo 2025 ni mwaka ambao ni wa neema. Tukisema neema tunamaanisha nini? Neema ni kupata kibali, ni kukubarika pasipo kustahili. Yaani sehemu ambayo unaona kabisa hapa kwa akili yangu siwezi, lakini Mungu anakupa hiyo neema ya kukusaidia ukubalike hata sehemu ambayo huwezi kabisa. Au neema ni kitu ambacho kinakustahilisha sehemu ambayo kabisa wewe mwenyewe ukijiona kwamba haustahili, lakini kinakustahilisha. Sasa 2025 kwa sababu ni siku, ni mwaka wa neema, lazima utembee katika neema ya Mungu, mwana wa Mungu. 2025 sio mwaka tena wa kucheza, sio mwaka tena wa kumwangalia huyu wala huyo kafanya nini, sio mwaka tena wa kukaa vijiweni na kupiga umbea, sio mwaka tena wa kuwa bize kusema watu, wa kuwa bize kufanya umbea. Ni mwaka ambao ni wa neema, ni mwaka ambao every opportunity zinazokuja kwenye maisha yako you grab it. Manake ni mwaka ambao unatakiwa kuwa serious kuliko miaka mingine. Huu mwaka kuna watu wanasema kwamba wanaweza kubadilika kupitia mwaka, kwamba nilikuwa nasubiri 2025, sasa 2025 ndo hii. Sasa tuko mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza siku zote ni mwezi ambao ndo unapanda. Maana unachokipanda, mbegu unayoipanda ukaimwagilia vizuri, ukaikuza vizuri, inazaa matunda. Kwa hiyo 2025 ni mwaka wa neema. Lakini unaweza ukawa wa neema tu pale utakapoamini. Siku zote hakuna kitu chochote unaweza kufanya katika hii dunia kama wewe mwenyewe hukiamini. Kwa hiyo ninaweza kweli nikasema 2025 ni mwaka wa neema kwako, ni mwaka ambao ni wa kustahili, ni mwaka ambao wa fursa, ni mwaka ambao utakuwa juu, utakuwa mkuu, utakubalika. Lakini kama huna imani, kama hujabeba imani kwamba huu mwaka 2025 ni mwaka wangu, basi huu mwaka nao utakupita hivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uwe na imani, mwana wa Mungu, kwamba huu mwaka ni mwaka wa neema. Na mwaka wa neema siku zote ni mwaka ambao unastahilishwa mwenyewe na Mungu mwenyewe. Maanake nguvu ya Mungu itashuka kwenye maisha yako, itaoperate yenyewe, itatembea mbele yako, utiisho wa Mungu utatembea mbele yako. Utashangaa unapata kibali kwa watu, utashangaa lile ambalo ulikuwa unatamani kulifanya ukalifanya. Nguvu ya Mungu inakuwa inakupush kufanya yale makuu, kuona zaidi. Maana Biblia inasema kwamba aonavyo mtu, unaona nini? What do you see katika this year ya 2025? Unaona nini? Mwaka huu lazima uone neema. Usijiangalie uwezo wako tu. Kama ni mwaka wa neema, manake sio kitu cha kuangalia uwezo wako tu. Kuna zaidi ya huo uwezo. Kuna zaidi ya nguvu zako wewe mwenyewe ambazo zitakusaidia kuoperate katika kile kitu unachokitaka, mwana wa Mungu. Kwa hiyo 2025 ni mwaka wako, lakini huu mwaka lazima uwe na imani. Imani wanasema kwamba chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Kama hivi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta nakuambia kwamba ni mwaka wa neema, unavyosikia ishike, iweke kwenye akili yako, i-rewind, play again. Kama ni video umeichukua, play again. Sikiliza, maana imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Hivi ninavyotamka na wewe lishikilie, likae moyoni, useme kwamba huu mwaka Ni mwaka wangu, ni mwaka wa neema, maana ni mwaka ambao unagawanyika na namba 5, maana yake ni mwaka wangu. Yale yote ambayo sikuweza kuyafanya, iwe ni connection, iwe ni kitu chochote kilichozuia hiyo miaka ya nyuma, huu mwaka lazima nifike. Lazima nifike. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwaka wa neema, ni mwaka wa ongezeko, ni mwaka ambao Mungu mwenyewe anashuka na nguvu zake, anakusaidia mwana wa Mungu. Usipoteze muda. Huu sio mwaka wa kupoteza muda. Naongea na mtu mmoja, unisikilize kwa makini sana. Huu mwaka sio mwaka wa kupoteza muda. Huu mwaka sio mwaka wa kumwangalia jirani yako anafanya nini. Huu mwaka sio mwaka wa kusikiliza sana maneno ya watu. Huu mwaka sio mwaka wa kusikiliza maneno ambayo yanakupa mpaka wewe kufika pale unapotaka kufika. Huu mwaka ni kutizama Mungu anasema nini kuhusiana na huu mwaka. Kama amesema habari ya neema, maana shika neema yake. Kama amesema habari ya kukua, maanake shika lile neno kukua. Kama amesema habari ya baraka, maanake shika ile baraka. Na utashangaa Mungu anakubadilisha. Ndani ya mwaka anaweza akakufanyia jambo kubwa sana kulingana na imani yako. Maana tunatembea na neema. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tarehe fulani, tarehe fulani, ni neema juu ya neema, utukufu juu ya utukufu. Ndiyo mwaka huu. Kwa hiyo usicheze na fursa yoyote itakayokuja mbele yako. Najua sio fursa zote ni za kwako, lazima utaomba, lakini mimi naamini kabisa kuna fursa ambayo Mungu mwenyewe ataileta kwenye maisha yako, kama atatumia watu. Na ndio maana huu mwaka lazima uwe very careful katika kuselect watu unaokutana nao, unaowaruhusu kwenye maisha yako. Nani unayemruhusu kwenye maisha yako huu mwaka? Anaweza akawa ni mmoja chanzo cha kukubomoa, au chanzo cha kukujenga, au chanzo cha kukupeleka mbele, au chanzo cha kukupeleka nyuma. Kwa hiyo lazima huu mwaka uwe very selective. Selective katika your time, muda wako lazima uwe very selective. Sometime wanaweza wakakuona kwamba umebadilika, lakini unajua siri ya huu mwaka umebeba neema. Kama umebeba neema, lazima nijiweke katika yale mazingira ya neema. Neema ya Mungu inavyopita kwa watu, na mimi inipitie, na mimi lazima inikumbuke, na mimi Bwana lazima anikumbuke. Ndio mwaka ambao unatakiwa kushika imani kweli kweli. Wengine walifikiria 2024 watafika, lakini hawakufika. Sasa hivi ni 2025. Yale yote ambayo hukuyafikia, huu mwaka lazima your spirit, roho yako ijae. Roho yako ijae nguvu ya maana ya kuweza kupeleka huu mwaka kwa nguvu, hata kwa kufosi, mwana wa Mungu. Maana kuna vitu vingine ukienda navyo kiutoto utoto vitakuwa vya kitotototo, lakini unapojua kwa ukubwa zaidi, nao utafanya kwa ukubwa zaidi. Sio mwaka wa kulegea, sio mwaka wa uvivu, sio mwaka wa kukata tamaa. Kama umezungukwa na mazingira ambayo yanakukatisha tamaa, ondoka katika hayo mazingira. Kama umezungukwa na familia ambayo inakukatisha tamaa, au kama umezungukwa na marafiki ambao wanakukatisha tamaa, au wafanyakazi wenzako wanaweza wakawa ni watu ambao wanakukatisha tamaa, hebu usiwasikilize sana. Huo muda ambao unatumia kuwasikiliza, tumia kwa ajili ya kujikuza mwenyewe, tumia kwa ajili ya kulisoma neno la Mungu, tumia kwa ajili ya kusali na kuomba. Kwa kuwa umetambua kwamba ni mwaka wa neema, tumia kwa ajili ya kutamkia mwaka huu, kusema ni mwaka wa neema. Yesu, usinipite mwaka huu. Hautakuwa kama miaka mingine nyuma. Hautakuwa kama miaka ambayo nilishindwa. Hautakuwa kama miaka ambayo niliaibika. Mwaka huu Bwana nataka nikuone kwa macho. Sitaki kukuona tu kwa majirani zangu, bali nataka unipitie na mimi Bwana, nikapate kukuona kwa macho. Mwana wa Mungu, katika kipindi ambacho unatakiwa kuwa very serious na maisha yako ni mwaka huu. Mwaka hauchezi. Mwaka haukusubiri, mwana wa Mungu. Mwaka unaenda kwa spidi kuliko unavyofikiria. Na ndio maana nimesema ukikutana na fursa, grab it. Usiwaze, usifikirie. Swala zima la nguvu na neema ya Mungu, Mungu ameshaachilia. Ni wewe mwenyewe kukubali, kujikubali kwamba hii fursa inanihusu. Hii fursa lazima niishike. Hii fursa kama inahitajika kusoma lazima nisome. Kama inahitajika maarifa lazima nipate hayo maarifa ya hii fursa. Lazima ufikie mahali useme nakataa kuwa vile nilivyokuwa. Lazima kila siku niwe na hatua, Niwe na hatua, niwe na hatua. Na ndio maana hutakiwi kudharau kila hatua katika maisha yako. Kila hatua inakupeleka sehemu ya hatima yako. Kila hatua ina kitu mbeleni. Kila hatua lazima tu itakusogeza pale ambapo unataka kufika. Na ndio maana kila siku ya Mungu fanya kitu kwa ajili ya kesho yako. Utashangaa kila siku unafanya jambo, kila siku unafanya jambo, mwisho wa siku hilo jambo linakuwa kubwa. Ukirudi nyuma unashangaa, ni mimi kweli nilikuwa hapa? Ni mimi kweli nimefika hapa? Mwana wa Mungu, usicheleweshwe na mtu yoyote. Mtu asiyekuamini maono yako, mtu asiyekuamini kwamba huu mwaka ni mwaka wako, achana naye. Haina haja ya kubishana, haina haja. Ukiangalia pale katika kitabu cha Samueli unaona Daudi hakutaka sana kubishana na kaka yake. Hakutaka kubishana pale alipokuwa akiuliza swala zima la Goliati kwamba tunapewa zawadi gani. Kaka yake alimwijia juu, akaanza kumsengenya kwa watu, akasema huyu mtu namjua moyo wake, namjua moyo wake ni mbaya, namjua sijui ni. Kuna watu kweli huu mwaka watasimama, watakusema vibaya watakapoona umechukua hatua, kwa kuwa ni mwaka wa neema. Watakapokuona ukienda na kuenda, watageuka nyuma, wengine watakutana kimagrupu, watakusema, watakusengenya, watasema sasa unalinga, watasema sasa anajiona, sasa anaona kama vile anataka kutupanda kichwani. Waambie ya kwamba ni mwaka wangu, endelea mbele. Maneno ya watu yasikukatishe nyuma. Hey, ngoja nikwambie kitu. Hakuna anayekujua zaidi ya Mungu. Binadamu anakuwekea mipaka, lakini Mungu hana mipaka. As long as you believe in him. Wewe mwamini tu. Unapomwamini anazidi kukutengenezea nafasi kubwa kwenye maisha yako. Unapomwamini anazidi na yeye kukuamini katika nafasi kubwa. Unapomwamini unazidi kumwaminisha Mungu wako kwamba kama jamaa anajiamini manake atafika. Wewe angalia kwenye kibali cha Daudi alivyopita pale. Alijiamini kwanza. Alivyojiamini Mungu naye akamwamini. Alijua nguvu zangu hazitegemei kwangu, nguvu zangu zinategemea kwa Mungu. Kwa hiyo najiamini na nitafika pale ambapo natakiwa kufika. Kama kweli nimepakwa mafuta, kama kweli nimepakwa mafuta na Mungu, lazima nitafika paka pale nitakapotaka kufika. Na kweli alifika. Kwa hiyo mwaka huu sema mwenyewe kwamba lazima nifike, ni mwaka wa neema. Tutaenda, iwe ni by force, iwe ni by power, lazima nifike. Iwe kwa habari ya fursa, lazima ni grab it. Iwe ni kwa habari ya afya, lazima ni grab it. Iwe ni kwa habari ya kitu chochote, lazima nifikie yale malengo ambayo nimetaka kuyafikia katika jina la Yesu. Sitotaka mchezo tena, naenda nasonga mbele. Tamka. Na ndio maana tupo katika kipindi cha Command Your Day, It Is Well. Command your day. Lazima uamuru siku yako, lazima uamuru huu mwaka, lazima useme kwamba lazima nitafika by power, by force, kwa jama yoyote ile. Kama ni silaha za Bwana nitazivuka, nitazibeba, nitajenga. Manake nitajenga maono yangu kupitia silaha. Kwani ukuona hata wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wakijenga huku wameshika silaha. Haijalishi, lakini mwisho wa siku lazima ufike. Haijalishi unapitia nini, lakini mwisho wa siku lazima mwisho wako uwe mzuri. 2025 mwezi wa 12 lazima uwe mzuri kwako. Usiangalie mtu yeyote. Karia yako iongezee thamani, maana unaweza ukaongeza thamani mwenyewe kupitia ujuzi, kupitia connection. Una connection gani na watu? Connection siku zote inatoka mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba apataye kibali kwa Mungu anapata kwa binadamu. Manake kuna binadamu ambaye uko naye ana vitu vyako ambavyo anatakiwa kuviachilia. Lazima nawe ujue mbinu yake. Neema ipo 2025, lakini imebeba kwa watu. Watu hao unawafikiaje? Watu hao utawafikiaje? Unahitaji msaada wa Bwana. Kama ni mwaka wa neema, manake unamhitaji sana Mungu kuliko siku nyingine. Manake unahitaji sana neno la Mungu. Unahitaji kujenga imani yako kupita wakati. Inahitaji kujenga imani yako ikue maradufu ili ufike pale unapotaka kufika. Mwana wa Mungu, ni mwaka wako. Ni mwaka wako. Hatuna muda. Hebu tukisoma pale katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili, Ile sura ya 6 mstari wa 2 inasema kwamba kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusikia. Wakati uliokubalika. Wakati uliokubalika ni wakati gani? Mwaka huu ndio wakati wako uliokubalika. Usikubali upite wakati wako uliokubalika. Kukubalika katika utajiri, kukubalika katika afya njema, kukubalika katika kuzaa watoto walio bora, kukubalika katika karia yako, katika kila eneo ukakubalike katika jina la Yesu. Kama unataka kuanzisha kitu, maanake ndo wakati wako sasa. Kama unataka kufanya kitu, maanake ndo wakati wako sasa. Kama unahitaji ndoa, maanake ni wakati wako sasa. Ni imani yako na Mungu atatenda. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Maana yake unatakiwa uanze matendo ili Mungu akuone kwamba una hiyo imani. Anza matendo sasa. Biblia inaendelea inasema kwamba tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Yesu mwenyewe anasema wakati uliokubalika ndio sasa, mwana wa Mungu. Wakati uliokubalika ndio sasa. Hebu anza kunyanyuka katika kile kiti chako. Tamka pamoja na mimi kwamba wakati uliokubalika ni wakati wa sasa, ni siku ya neema. Mungu kanisaidie, mwaka huu hautakuwa kama mwaka uliopita. Katika jina la Yesu Kristo, nipe neema yako, maana najua neema yako inapokuja inakuja na kibali, inakuja na baraka, inakuja na uweza. Yesu, niwezeshe pale ambapo siwezi kufika, Bwana ukanifikishe katika jina la Yesu. Nikutanishe na watu ambao ni sahihi, watakaonisaidia mwaka huu nifike pale ambapo nitakapotaka kufika katika jina la Yesu. Naachilia neema kwako katika jina la Yesu. Mungu akakusaidie, Mungu akakubariki katika jina la Yesu. Asante. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0714097056 au 0753637056. Nakushukuru sana. Amen. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.